Moja kati ya matukio yaliyojiri katika maadhimisho ya siku ya wanawake mkoani Songwe ni baadhi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum kukabidhiwa baiskeli ili kuweza kuwasaidia wahitaji hao, ambapo zoezi hilo limeongozwa na Tunu Pinda ambaye ni mke wa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Peter Kayanza Pinda. Timu ya Kayuni Online TV tumezungumza na Abel Mwakajila, mwenyekiti wa watu wenye ulemavu mkoa wa Songwe. Ameshukuru na kuomba kuwa wadau wengine kuendelea kujitokeza na kuwasaidia, kwani bado uhitaji ni mkubwa.
Nimewapongeza wote, lakini wanangu pale nimewaambia kwamba sasa hivi watakuwa na nafasi nzuri na watafanya vizuri sana darasani kwa sababu watakuwa wanawahi. Kilichokuwa kina changamoto ambayo walikuwa nayo ya kuchelewa darasani itakuwa haipo. Lakini ndugu yangu hapa nimeambiwa pia ana kipaji cha kusuka nywele. Kwa hiyo nikawa namwambia basi mahitaji yako ya rasta, mnamwona yeye mwenyewe mrembo, atakuwa anaweka hapa na kwa hiyo hongera sana.
Mi kwa jina naitwa Abel A. Mwakajila, mwenyekiti wa watu wenye ulemavu ngazi ya mkoa au shirikisho la watu wenye ulemavu ngazi ya mkoa Songwe. Ndugu mwandishi wa habari, kilichofanyika leo kwa maadhimisho ya watu ya kina mama kitaifa, nimefurahishwa sana na wadau walioweza kutusaidia kuhusu baiskeli au wheelchair za watu wenye ulemavu wenye udhaifu wa miguu, ambazo tunafikiri tumezipata baiskeli 6, na hizo baiskeli zimegawanyika katika halmashauri zote za mkoa Songwe ikiwemo Momba, Songwe yenyewe na mji mdogo wa Tunduma. Sana kusema ukweli ni kwamba bado tunaendelea kuongea na wadau na pamoja na kuwashirikisha maafisa ustawi jamii wa halmashauri, wakurugenzi na ngazi ya mkoa kwamba tuendelee kuzipata zingine kwa sababu wahitaji ni wengi. Hawa imekuwa kama mfano tu, lakini bado wenye matatizo ya viungo hasa ambao wanatumia miguu, mikono kutambaa chini zinahitajika kwa wingi. Kwa hiyo hizi bado hazijatosha kabisa, yani kama ni kionjo tu, lakini bado tunahitaji, tunaomba msaada uendelee kuwepo. Walioweza kutusaidia au msaada wa baiskeli hizo tunaendelea tumewasisitiza waendelee kutusaidia zingine, na wametoa ahadi kwamba wataendelea kutusaidia. Tunashukuru. Wito, napenda kusema kwamba kwa kweli kundi la watu wenye ulemavu bado kuna tabia ya baadhi ya wazazi huwa kuwaficha watoto ndani wakiwa na dhana ya kwamba hawa watoto waliowazaa watoto wenye matatizo basi ni mikosi, alafu hawajui kwamba akipelekwa kupata elimu au shuleni anaweza kawa ni mtu mzuri tu na baadaye akawa kiongozi mzuri na akalijenga hili taifa. Kwa hiyo natoa ombi au maoni ya kwamba naomba wazazi walio na watoto ambao wana ulemavu au watu wenye ulemavu, tunaomba kwanza waje wawatoe wawapeleke elimu, kusoma elimu. Kwa mfano shule zenyewe tunazo, kwa mfano kwa Mbozi tunazo Mwenge pale, ingine iko pale tunani Mloo. Kwa tunaomba kwamba watu wenye ulemavu nao ni binadamu na wanahitaji huduma zote ambazo mtu ambaye ni mkamilifu na yeye pia azipate, kwa sababu ulemavu si kwamba ndio kulemaa kwa akili nini, hapana. Na sisi watu wenye ulemavu tuna uwezo kabisa wa kulijenga taifa.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.